Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kutoa hukumu ya kwanza katika historia ya dunia hii kwa kuwahukumu Adamu na Hawa na kuwapa adhabu ya kuwafukuza kutoka katika bustani ya Edeni. Ndivyo basi historia ya hukumu ambavyo ilivyoanza duniani, na leo hii Tanzania tunasherehekea miaka 100 ya Mahakama Kuu nchini Tanzania. Katika sherehe hizi, mpenzi mtazamaji, zinafanyika hapa jijini Dodoma katika viwanja vya Nyerere Square na zinakwenda kwa kauli mbiu ya mchango wa mahakama katika kujenga Tanzania iliyo huru, yenye haki, amani na usawa wa ustawi wa kijamii. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, kwa niaba ya Ndalini Media Solution basi nikukaribishe katika kipindi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea wiki ya sheria na wiki ya maadhimisho ya miaka 100 ya mahakama nchini Tanzania. Karibu basi tuingie ndani, twende tukazungumze na wahusika wenyewe wa mahakama, wanaizungumziaje miaka 100 ya mahakama Tanzania, lakini wadau mbalimbali wa mahakama wanazungumziaje kuhusiana na ushirikiano wao na mahakama ya Tanzania. Karibu sana mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hichi, kipindi maalumu kabisa kinachokuletea wiki ya sheria nchini Tanzania, ambapo tupo hapa Nyerere Square jijini Dodoma, na kama ambavyo uliweza kuona kwamba wiki ya sheria mwaka huu inaambatana na maadhimisho ya 100 ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Kama ambavyo unafahamu kwamba mwaka 1921 Mahakama Kuu ndipo ilipoanza, na leo mwaka 2021 basi miaka 100 Mahakama Kuu imeweza kutimiza. Tumefika hapa kwenye banda la Mahakama Kuu ya Tanzania, watuambie wao miaka 100 ya Mahakama Kuu Tanzania kwao inamaanisha nini. Tunaenda kuzungumza basi na mhusika hapa, anaenda kutuambia 100 kwao inamaanisha nini.
Kwa jina mimi naitwa David Ngunyale, ni naibu msajili wa Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, lakini pia ni mratibu msaidizi wa banda la maadhimisho ya miaka 100. Kama ulivyogusia, mwaka huu Mahakama Kuu ya Tanzania imetimiza miaka 100 tangu ianze kusikiliza kesi mwaka 1921. Na kama unafahamu, kipindi hicho kilikuwa cha ukoloni. Mahakama Kuu ilianzishwa na wakoloni wa Uingereza chini ya jaji mkuu wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Sir William Morris Carter kama anavyosomeka kwenye picha yake pale juu. Alivyokuja hapa mwaka 1920, 1921 ndio walianza kusikiliza kesi akiwa na majaji wenzake wengine wawili. Kwa kipindi hicho walianza kutoa huduma za kusikiliza kesi wakiwa na makao yao Dar es Salaam. Lakini pia kama najua historia ya nchi yetu ni kwamba reli ya kati ilikuwa imejengwa kati ya mwaka 1910, 13 ilikuwa tayari. Kwa hiyo huduma za Mahakama Kuu kwa wakati huo zilifuata njia ya reli. Kutoka vituo walivyokuwa wanasikiza kesi ni Dar es Salaam, baada ya Dar es Salaam ni Morogoro, Dodoma, Tabora, baadaye Kigoma, Mwanza na baadaye wakaenda Tanga na maeneo mengine ya kaskazini. Kwa hawa majaji ukiangalia yule wa kwanza niliyemtaja ambaye ndio alianzisha, wanaofuata kwenye listi kwenye hizo picha ni majaji wakuu wengine ambao alifanya nao kazi. Unakuta kwamba nchi yetu ilipopata uhuru ilikuwa chini ya jaji mkuu huyu Sir Ralph Windham.
Huyu ndo alimwapisha baba wa taifa kwa waziri mkuu.
Ndio. Huyu ndio aliyemwapisha. Lakini ukiangalia hapo unakuta kwamba huyu jaji Sir Ralph Windham aliendelea mpaka mwaka 65 kwa sababu mfumo uliokuwepo wakati huo haukuwaandaa watu wa Tanganyika kwa ajili ya kushika madaraka ya jaji mkuu, ya jaji au jaji mkuu au hakimu mkazi. Kwa huyu aliendelea mpaka mwaka 1965. Baada ya mwaka 1965 bado kulikuwa hakujafikia kuwa na mtu ambaye anafaa kuwa jaji mkuu. Ndio maana unakuta kwamba huyu Justice Philip Georges aliyekuja mwaka 1965 naye hakuwa Mtanzania.
Lakini alikuwa ni Mwafrika.
Alikuwa ni mtu mweusi ambaye alitokea visiwa vya Trinidad and Tobago. Nadhani baba wa taifa hakutaka aje mtu ambaye ni mzungu kwa sababu ambazo yeye anaweza akaona aliona nafaa. Kwa hapo wanafuata jaji mkuu wa kwanza mzalendo alikuwa ni huyu Agustino Said ambaye alianza 1971 mpaka 1977, na wanaofuata ndio majaji wakuu waliofuata, na hatimaye kwa sasa tunaye Profesa Ibrahim Hamisi Juma. Kwa unakuta kwa kipindi cha miaka 100 kule tumezungumzia kwamba huduma zilikuwa njia ya reli peke yake na sehemu chache tu, lakini sasa hivi miaka 100 karibu mikoa yote sasa hivi inapata huduma za Mahakama Kuu na majaji sio watatu tena, wako High Court peke yake wako zaidi ya 70, mahakama ya rufani wanakuwa 15 mpaka 17. Na kwa kuwa Waingereza ndio walianzisha mfumo wa Mahakama Kuu, unakuta kwamba Tulirithi utamaduni wa majaji kutumia majoho. Pale tuna majoho yanayotumika sasa hivi na majaji wa mahakama ya rufani akiwemo Mheshimiwa Jaji Mkuu, lakini na majaji wa Mahakama Kuu. Hilo joho la katikati jekundu, hilo ni namna joho lilotumika wakati huo na Mheshimiwa Jaji Mkuu aliyejulikana kwa jina la Francis Nyalali. Lakini yanayofuata pale ni majoho yanayotumika na mahakimu wa ngazi mbalimbali pamoja na naibu wasajili na wasajili. Na zaidi mahakama ujue ni mamlaka. Mamlaka inatoa amri mbalimbali, na zile amri zikitolewa, zikisainiwa, zinakaziwa na muhuri. Mahakama Kuu ilivyoanzishwa, muhuri uliokuwa unatumika kuanzia mwaka 1920 ulikuwa ni huu unaitwa muhuri wa moto, ambapo nyaraka inawekwa hapo chini, inawekwa hapa, document inayotaka kugongwa muhuri inawekwa hapa, na hii inazungushwa. Ikishazungushwa unakuta inasomeka hapa, Her Majesty High Court of Tanganyika. Ni Mahakama Kuu ya Tanganyika. Lakini pia kuna ishu ya matumizi ya viti. Ni kiti kilichotumika na machifu wakati huo na mahakama za machifu, lakini baadaye imekuja kutumika na mahakama zetu za kawaida. Kuna viti mbalimbali. Na ukiangalia hivi viti hivi vilitumika na majaji wa Mahakama Kuu. Na hivi vitu unaviona virefu, vinaonekana vikubwa. Hii sio kwamba ni pambo tu, ni ishara fulani ya mamlaka. Ndio maana unakuta hivi viti ni vikubwa, virefu kama unavyoviona.
Mtazamaji wa kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea maadhimisho ya miaka 100 ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Hivi sasa basi tumefika kwenye usimamizi wa mashauri. Hii ni sehemu ambayo inahusika na usimamizi wa mashauri. Kama ambavyo unafahamu kwamba tunasherehekea miaka 100 ya Mahakama Kuu Tanzania, mambo yanakwenda yanabadilika. Tunataka tuzungumze nao basi sehemu hii ya usimamizi wa mashauri, watuambie utaratibu upoje ukilinganisha na zamani. Sasa hivi mabadiliko tunafahamu, teknolojia imekuwa na mambo kama hayo, mabadiliko yakoje? Mtanzania ukitaka kuhudumiwa na mahakama katika kufungua mashauri, utaratibu upo vipi? Karibu sana. Hebu tuanze kwa kujitambulisha kwanza majina yako.
Jina langu naitwa Hussein Mushi, ni naibu msajili Mahakama Kuu ya Tanzania.
Sawa sawa. Hebu tuambie kitengo chenu nyinyi kinaonekana nini?
Kitengo chetu ni kitengo cha usimamizi wa mashauri, kuanzia katika hatua ya usajili, hatua ya usikilizwaji, pamoja na hatua ya maamuzi, pamoja na rufaa.
Aha, sawa sawa. Hebu sasa kuanzia utaratibu wa Mtanzania anapohitaji kufungua mashauri, utaratibu uko vipi? Kwanza zamani ulikuwaje na sasa hivi uko vipi?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Katika hatua za kawaida zilizozoeleka hapo awali kabla ya maadhimisho haya ya miaka 100 ya Mahakama Kuu ni kwamba wananchi waliokuwa wanawasilisha mashauri yao mahakamani walikuwa wanaleta nyaraka ngumu kwa ajili ya kuanza kuchambuliwa, kutizama kama zimeandaliwa kwa kuzingatia vigezo vya kisheria na zimekidhi vigezo. Kwa hiyo inaweza ikachukua muda mrefu kupitia ule mchakato kuanzia masijala mpaka kwenda kwa afisa admission, afisa anayeruhusu ufunguaji wa shauri. Kwa hivi sasa kuna maboresho makubwa sana kulingana na maendeleo ya teknolojia yaliyofanyika mahakamani, ni kwamba sasa hivi nyaraka zote zinawasilishwa kwa njia ya mtandao, kiasi kwamba mtu popote alipo duniani anawasilisha nyaraka zake, baada ya kuziandaa zinaingia kwenye mtandao wa mahakama ambayo ni JSTS2, ambako afisa usimamizi wa admission anaipitia nyaraka ile kimtandao, ikikidhi vigezo anaruhusu, inaenda katika hatua ya usajili ambapo anatoa control number kwa afisa aliyesajili, anaweza akalipia popote pale alipo, na ikishalipiwa kesi inasajiliwa mahakamani, na baada ya kusajiliwa inatolewa SMS ambayo inampa taarifa ya kwamba shauri lake limeshasajiliwa. Kwa hiyo anapewa nyaraka ambazo anaziwasilisha katika upande wa pili kwa ajili ya kuandaa, kwa ajili ya service na kuandaa majibu.
Mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea wiki ya sheria nchini Tanzania ambayo inaenda sambamba na miaka 100 ya Mahakama Kuu Tanzania. Hivi sasa basi tumefika sehemu ambapo wanahusika na masuala ya mirathi, ni kitengo cha mirathi hapa, na tunazungumza na mheshimiwa. Basi cha kwanza tuambie mirathi ni nini? Inawezekana wengi tunadai lakini hatujui kwamba tunadai mirathi. Kwa mirathi ni nini na taratibu nzima za kudai mirathi ni zipi, na kama kuna aina za mirathi ni zipi? Karibu sana mheshimiwa, labda tuanze kwa kujitambulisha kwanza majina yako.
Asante, ninaitwa Mary Innocent Sinape, ni hakimu mkazi mfawidhi mahakama ya wilaya Dodoma pamoja na Chamwino.
Sawa, twende moja kwa moja. Mirathi ni nini?
Mirathi inajumuisha mchakato mzima wa kuleta ombi mahakamani la kuteuliwa kusimamia mali za marehemu, ikiwepo kukusanya, kutambua mali za marehemu, kutambua madeni kama yapo, na baada ya hapo na kugawa mali za marehemu kwa warithi kama inavyopaswa kuwa, kwa maana kwamba kwa usawa na kwa haki.
Aha. Warithi wa marehemu wanaweza wakawa ni wakina nani kwa mfano?
Warithi wa marehemu, watoto wa marehemu, mke wa marehemu kama amefariki mwanaume, na pia mume wa marehemu kama amefariki mke, lakini pia na wazazi wa marehemu kama wapo hai.
Wale wanaomtegemea kama wadogo zake ambao walikuwa anawasomesha na nini?
Kwa asilimia kubwa wanaopaswa kurithi mali za marehemu ni wale wazazi na watoto, labda kama aliacha wosia kwamba unaotamka kwamba wapewe warithishwe sehemu ya mali zake.
Ndio. Aha, unaowatamka. Sawa.
Lakini kuna swali uliza kwamba mirathi iko ya aina ngapi?
Ndio.
Yes.
Kuna aina ngapi?
Kuna mirathi ambayo ina wosia na ambayo haina wosia. Yenye wosia, marehemu amebainisha namna ambavyo mali zake zitagawiwa kwa warithi, na ambayo haina wosia, marehemu hajaacha maandishi yoyote au matamshi yoyote. Kwa hiyo mali zitagawiwa kwa mujibu wa familia itakavyokubaliana, kwa maana kwamba ili uweze kufungua mirathi mahakamani mara baada ya kifo cha marehemu, familia inaitisha kikao na kuteua msimamizi wa mirathi, na msimamizi wa mirathi sasa atakuwa na jukumu la kutambua mali za marehemu, kutambua madeni kama yapo, na baada ya hapo sasa atapeleka ombi mahakamani la kuteuliwa, na akishateuliwa atafanya mchakato mzima wa kugawa mali kwa warithi.
Sawa sawa. Basi kwa ufupi tu taratibu za mirathi mpaka kufungwa kwa mirathi zipoje?
Taratibu cha kwanza, mara baada ya kukaa kikao cha familia, msimamizi wa mirathi anapaswa kufika mahakamani akiwa na cheti cha kifo pamoja na muhtasari wa kikao cha familia. Akiwasilisha muhtasari huo, shauri lake litasajiliwa mahakamani kwa kulipa ada ya mahakama. Baada ya kulipa ada, mirathi itatangazwa. Ikishatangazwa, wale watu wote ambao wana masilahi wakishaona ile tangazo, kama wana pingamizi wataleta pingamizi mahakamani, na kama hawana, shauri litasikilizwa na msimamizi wa mirathi atateuliwa sasa. Na baada ya uteuzi, msimamizi wa mirathi ana jukumu la kuhakikisha kwamba anakusanya mali za marehemu, anazigawa kwa warithi, analipa madeni kama yapo, lakini anapaswa kuleta hesabu mahakamani ya kuonyesha jinsi gani amekusanya mali na kuzigawa kwa warithi. Kwa mahakama za mwanzo ni ndani ya siku 120, yani miezi 4. Kwa mahakama ya wilaya ni miezi 6. Na kama itatokea kile kikomo kipindi au kikomo cha muda kilichopewa na sheria kimepita, ana wajibu wa kurudi mahakamani kuomba kuongezewa muda na akitoa sababu. Kwa sababu atakazozitoa zitapelekea mahakama kumpa muda zaidi, lakini kikubwa cha msingi anapaswa kufunga mirathi ya marehemu ili kuondoa malalamiko kwa warithi.
Aha.
Yeah.
Sawa. Tunashukuru sana. Labda kidogo tu malizia, ni mirathi zinafunguliwa katika mahakama gani? Umetaja mahakama ya mwanzo na mahakama ya wilaya. Nyingine mahakama zipi ambazo zinaruhusiwa mirathi kwenda kufunguliwa kule?
Nikianza kabisa, mirathi inafunguliwa mahakama ya mwanzo na mahakama ya wilaya imekasimishwa majukumu na mahakama kuu, kwa sababu mahakama ya wilaya imepewa mamlaka hiyo kupitia kifungu cha 5 cha sheria ya mirathi sura 392. Mahakama za mwanzo inasikiliza mashauri ya mirathi ya marehemu ambao walikuwa wanaishi kimila au kwa dini ya Kiislamu. Na pia kuna kitu tunaita jurisdiction, yani thamani ya mali. Mali za marehemu kwa mahakama za wilaya tutafungua endapo thamani ya mali haitazidi milioni 100. Lakini kwa mahakama za mwanzo, kwa sababu kule kuna customary na Islamic, ni unlimited jurisdiction. Lakini mahakama kuu sasa wataanzia kuanzia ile milioni 100 kwenda juu.
Tumalizie tu kidogo. Kama mtu hajaridhika kwenye utaratibu mzima wa mirathi, ana ruhusa ya kukata rufaa?
Ana ruhusa ya kukata rufaa. Kwa mfano, Labda kule mahakama ya mwanzo aliwasilisha pingamizi, alafu pingamizi halikufanikiwa, ana haki ya kukata rufaa mahakama ya wilaya ili iweze kupitia kama kuna mapungufu au la, na kama yapo itatoa maelekezo. Na pia hata mahakama leo labda kuna mahali kuna mapungufu au kuna mahali tumepotoka kisheria, Mahakama Kuu ina mamlaka ya kupitia na kurekebisha.
Mtazamaji wa kipindi hichi, hivi sasa basi tumefika kwenye banda la mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Nataka nikwambie kwamba mahakama wameamua kuja na wadau wao wote, lengo wewe uweze kuelewa ile cheni mzima, mtiririko mzima wa utoaji wa haki upoje katika mtiririko au katika utaratibu wa mahakama. Basi tunazungumza hapa na meneja ambaye anaenda kujitambulisha, alafu moja kwa moja atatuambia kwamba wao wanafanyaje kazi na mahakama ya Tanzania. Karibu sana, hebu anza kwa kujitambulisha majina yako.
Kwa jina naitwa Elias Mlima, ni meneja wa maabara ya sayansi jinai kemia au kwa kitaalamu wanaita forensic chemistry. Tuko hapa kwenye wiki hii ya sheria tukiwakilisha mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni mdau mkubwa sana wa mahakama. Jukumu letu sisi ni kufanya uchunguzi wa sampuli za jinai ambazo huwa tunazipokea kutoka jeshi la polisi, kutoka mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya, na tunazifanyia uchunguzi wa kitaalamu kuweza kuthibitisha aidha kama ni dawa za kulevya au uchunguzi wa vinasaba, na baada ya uchunguzi kukamilika huwa tunazikabidhi mamlaka zilizowasilisha hizo sampuli ili kesi iweze kuendelea. Sasa lakini vile vile kuna kesi ambazo zinatokea mahakamani, kwa mfano kesi za mirathi, lakini kuna kesi ambazo watoto walikuwa wametelekezwa na wazazi. Kwa hiyo mzazi au mahakama inaamuru kuja kupima DNA kuweza kuthibitisha wale watoto kama ni wa yule baba au sio wa yule baba ili huduma ziweze kutolewa. Kwa hiyo vile ni wadau wakubwa sana wa mahakama kwa kufanya uchunguzi wa sampuli ambazo zinatokea mahakama moja kwa moja.
Labda hebu tuzungumze kwenye mirathi. Mtu ameshafariki tayari, ni miezi imepita au mwaka, nyinyi mnafanya nini ili kuweza kujua hawa watoto ni watoto wa marehemu?
Kwenye mirathi ni kwamba wale watoto wanaletwa, lakini tunawalinganisha na watoto wa marehemu ambao wapo, kwa hiyo au ndugu wa karibu. Kwa hiyo tunalinganisha kwa kutumia vinasaba hivyo hivyo kuweza kuthibitisha baba mkubwa, mama mdogo, lakini na watoto wengine wa yule baba ambao aliwazaa au wa yule mama.
Labda baba mkubwa, mama mdogo au mama.
Kwa hiyo tunafanya uchunguzi huo, tunalinganisha na kuthibitisha kama hawa ni ndugu au sio ndugu. Kwa hiyo mahakama inafanya maamuzi kutokana na matokeo ya uchunguzi huo. Lakini vile vile tunatoa ushahidi wa kitaalamu mahakamani kwa kesi ambazo tumezifanyia uchunguzi. Kwa hiyo kuna kesi ambazo tumezipokea, tumezifanyia uchunguzi, tunaenda mahakamani kutoa ushahidi wa kitaalamu kwa kuisaidia mahakama kufikia maamuzi. Kwa hiyo wataalamu wetu ambao wako wamethibitishwa, kwa hiyo wanaenda kutoa ushahidi mahakamani kwa uchunguzi aliofanya, ili mahakama iweze kufikia maamuzi.
Aha. Sawa sawa. Labda kidogo tu gusia shughuli zenu nyinyi ni nini?
Shughuli zetu sisi ni kufanya uchunguzi wa kimaabara.
Tutoke sasa jinsi mnavyofanya kama shughuli zenu kwa ujumla sasa kwa ufupi sana wakati
Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ina majukumu mbalimbali ikiwemo uchunguzi wa kitaalamu, lakini vile vile tunafanya uchunguzi wa ubora wa bidhaa mbalimbali, lakini vile vile tunasimamia sheria mbalimbali. Tuna sheria ya vinasaba, lakini na sheria ambayo ya udhibiti wa kemikali. Kwa hizo sheria zote ziko chini ya mamlaka, zinasimamiwa na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ili kulinda afya na mazingira.
Aha, asante sana, nakushukuru meneja. Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi hivi sasa, basi tumefika kwenye banda la Jeshi la Magereza Tanzania na tunazungumza basi na msemaji wa banda hili.
Kwa jina anaitwa ni mrakibu msaidizi wa magereza Jafari Omari Nyenje, ni msimamizi mkuu wa banda la Jeshi la Magereza.
Aha, sawa sawa. Tuambie nyinyi mnashiriki katika wiki ya sheria miaka 100 ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Nyinyi mnashirikiana vipi na Mahakama ya Tanzania?
Kwanza kwa kutanguliza, naomba niseme kwamba Jeshi la Magereza lipo kwa mujibu wa sheria na linaongozwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sheria ya magereza sura ya 58 ya mwaka 2002, na ndio ambayo inatoa kuanzishwa kwa Jeshi la Magereza. Na kazi ya msingi kubwa ya magereza, Jeshi la Magereza, ni kuwahifadhi wahalifu, kwa maana ya kwamba wafungwa na mahabusu. Na interaction iliyopo kati ya mahakama na magereza ni pale tu ambapo Jeshi la Magereza linampokea mfungwa au mahabusu akiwa na hati, ambako hati hizo zinamwamuru mkuu wa gereza ampokee huyo mfungwa kwa muda ambao utakayetajwa. Mathalan, kwa mfungwa anapokuja mara ya kwanza anakuja na hati ya kifungo ambayo inaelekeza kosa alilofanya, Pamoja na hukumu yake. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutekeleza amri ya mahakama. Kwa hiyo interaction ya magereza na mahakama ni pale unapopokea kwa mara ya kwanza mfungwa au mahabusu.
Aha, sawa sawa. Hebu tuambie kidogo, umesema utaratibu wa kumpokea mfungwa lazima aje na hati. Utaratibu wa kumpokea mahabusu upoje?
Mahabusu pia vile vile anapokuja kwa mara ya kwanza gerezani anakuja na hati ambayo inaitwa remand warrant, hati ya mahabusu. Katika hati mahabusu pia inaeleza ni mahakama gani, kosa gani na lini tena atajika kwenda mahakamani. Kwa sababu kwenye hati inasema kwamba I command you a superintendent of the prison to receive the one. Ina maana kwamba sisi anatucommand tumpokee alafu tumpeleke. Kwa sababu mahabusu sio kwamba ni mali yetu. Mahabusu ni mali ya mahakama na polisi.
Kidogo gusia shughuli zingine ambazo mnazifanya nyinyi kama jeshi la magereza, mmeshawapokea watu, mnafanya nao nini sasa?
Jeshi la magereza, dira ya jeshi la magereza ni urekebishaji. Dira ni marekebishaji. Kwamba huyu mtu mpaka anatiwa hatia na anakuja kuhukumiwa gerezani maana ni mhalifu. Sasa kazi ya magereza ni kurekebisha. Sasa unapomrekebisha mfungwa, ina maana kwamba tunampa ujuzi mbalimbali. Unampa ujuzi mbalimbali kama unavyoona kuna kazi za ususi hizi ambazo mnaziona, haya makapu, vifaa kama hivi vimetengenezwa na wafungwa kwa maana dhana tena ya urekebishaji. Pia tuko kwenye masuala ya kilimo. Tuna masuala ya kilimo ambayo wanajikita kwa ajili ya uzalishaji. Kwa sababu sasa sera ya serikali ni kwamba jeshi la magereza sasa lijiendeshe lenyewe na sio tusiwe tegemezi kwa serikali pia, wakati tuna watu kama hawa ambao wamepewa maelekezo kwamba waende magerezani wakafanye kazi kwa maana ya urekebu. Kwa hiyo urekebu ni mpana, upo katika nyanja tofauti, pamoja na masuala ya kilimo, ufugaji pamoja na ususi viwandani.
Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Wiki ya Sheria ambapo kinafanyika hapa Nyerere Square jijini Dodoma. Hivi sasa basi tumefika kwenye banda la jeshi la polisi. Nataka nikuambie kwamba miongoni mwa wadau wakubwa sana wa mahakama ya Tanzania ni jeshi la polisi la Tanzania. Tunaenda kuzungumza nao basi watuambie wao wanafanyeje kazi na mahakama.
Asante. Mimi kwa jina naita Inspector Joram Namara Samson, niko ofisi ya Afande RPC Dodoma, niko kitengo cha ushirikishaji wa jamii. Kwa wananchi wa kawaida walizoea tunaita polisi jamii, lakini hii ni community engagement ambayo ni ushirikishaji wa jamii.
Sawa afande, moja kwa moja hebu tuambie nyinyi mnafanyaje kazi na mahakama ya Tanzania?
Sisi tunafanyaje kazi na mahakama ya Tanzania? Kwanza naomba niseme kwanza majukumu yetu ambayo yanatupelekea sisi kuweza kuhusiana na mahakama ya Tanzania.
Sawa.
Kwa mujibu wa sheria ya polisi na polisi wasaidizi, sura ya 322 ukisoma kifungu cha 5 kimeelekeza majukumu matano ya msingi ya jeshi la polisi. Jukumu la kwanza likiwa ni kutunza amani, kutunza amani ya nchi. Lakini jukumu la pili ni kuzuia, kupambana na kutambua wahalifu. Jukumu la tatu ni kusimamia sheria na kutekeleza amri mbalimbali zinazotolewa na serikali. Nafikiri hapo ndo itakapokuja pia ni namna gani tunapokuwa tunashirikiana na mahakama. Lakini ya nne ni kukamata. Sisi tuna jukumu la kukamata wahalifu na kuwalinda. Baada ya kuwakamata wahalifu tunawalinda. Lakini la tano, lakini si kwa umuhimu, ni kulinda usalama wa watu na mali zao. Sasa tunashirikianaje na mahakama? Sisi jeshi la polisi kazi yetu kama nilivyosema kwenye baadhi ya majukumu hayo kwamba tunakamata wahalifu. Tukishakamata wahalifu ambao hasa ni wa jinai, sisi baada ya kukamata na kufanya upelelezi, basi huandaa mashtaka na kupeleka kwa watu wa kuandaa mashtaka kwa DPP, yani kwa mwanasheria wa nani, kwa ajili ya kuandaa charge kwa ajili ya kwenda mahakamani. Baada ya kwenda mahakamani, basi yanayokuwa yametolewa, hukumu ikishatolewa kule, basi sisi kama jeshi la polisi kwa kushiriki hapo ni tayari kwamba tunaanza kuwa na connection na mahakama. Tunapokwenda kule mahakama imeshatoa ruling, sisi sasa tutachukua wale watu na kuwapeleka mahakamani, I mean kuwapeleka gerezani. Huo ni ushirikiano uliopo. Lakini ushirikiano mwingine, kuna document ambazo huwa zinatolewa. Mahakama inaweza ikatuamuru twende kukamata mtu fulani.
Basi wao sio wakamataji, wanatuletea sisi polisi. Sisi polisi tunakwenda, tunakamata, tunapeleka mahakamani. Na baada ya hapo watatueleza kama ni mtu wa kupeleka gerezani, basi tutapeleka gerezani na watu wa gereza wanaanza kuendelea na hayo. Hivyo ndo tunavyohusiana, kwa sababu wote tunaisevu hii serikali yetu kwamba wote tunataka tuhakikishe kwamba amani inakuwepo. Sisi ndo hivyo tunakamata, tunashirikiana na wengine ambao wao watatoa hukumu, na sasa tunaweza tukapeleka mtu kule kwa ajili ya mambo mengine yakaendelea.
Mtazamaji, kama ambavyo tulikwambia pale awali, tunakuletea wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi na Mahakama ya Tanzania katika wiki hii ya sheria na maadhimisho ya miaka 100 ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Basi tunaenda kuzungumza hivi sasa na TAKUKURU. Wanaenda kutuambia wao jinsi gani wamekuwa wakifanya kazi kwa kushirikiana na Mahakama ya Tanzania. Yupo mhusika ambaye anaenda kuzungumza kitaalam kabisa jinsi gani TAKUKURU wanafanya kazi sawia na Mahakama ya Tanzania. Karibu sana mheshimiwa, labda anza kwa kujitambulisha majina yako yote na cheo chako.
Majina yangu ninaitwa Clarence Kimaro, ni mwendesha mashtaka wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma. Nashukuru kwa swali lako zuri. Ni kweli kama ulivyosema, sisi ni wadau wa mahakama katika kuhakikisha kwamba haki kwa wananchi wa kawaida na mwananchi yoyote inapatikana. Sasa inapatikanaje na udau wetu kwa mahakama ukoje? Rushwa kwa mujibu wa sheria ni kosa la jinai, na anayeweza kutafsiri kosa la jinai kwa mujibu wa sheria zetu ni mahakama. Sisi kwa sehemu tunafanya uchunguzi. Tukishafanya uchunguzi na kubaini makosa ambayo yameainishwa kwenye sheria yetu ya mwaka 2007 sura namba 329 ambayo imefanyiwa marejeo mwaka 2019, tunapeleka wale ambao tumewabaini katika ngazi ya uchunguzi kwamba wametenda makosa ya kijinai kwa mujibu wa sheria niliyoitaja mahakamani. Sasa kwa kuwa mahakama kwa mujibu wa katiba ndio inayotoa haki, ndio maana na sisi tunaingia hapo kwa wadau wa mahakama, kwa sababu mahakama ndio yenye kutenda haki na kutoa haki kwa mujibu wa sheria zilizopo. Hata katika kushauriana kwenye makosa haya ya rushwa, kama nilivyosema, rushwa ni kosa la jinai na rushwa inakwamisha maendeleo. Kwa sisi kwa sehemu kubwa uwepo wetu hapa ni katika kile cha kuadvocate kwamba rushwa haifai, lakini pia ni sehemu ya kuwafikia wananchi mbalimbali, kwa sababu kwenye mkusanyiko wa namna hii kama ulivyoona kuna ofisi mbalimbali, wananchi wengi wanafika. Kwa wakifika hapa watatoa kero zao, watatoa malalamiko yao, na sisi tutayachakata na kuwasilisha kwenye ngazi ya juu kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Mwisho wa siku ni mahakamani kule kule. Ndio maana tukawepo hapa.
Mtazamaji, katika maonyesho haya tangia yalipozinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais mpaka hivi sasa watu ni wengi ambao wanakuja kwa lengo moja tu la kuweza kupata elimu, kufahamu taratibu za kisheria na taratibu za kimahakama. Basi tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mwananchi ambaye yeye amefunga safari toka alikotoka kuja kuangalia maboresho hayo ambayo yamefanywa na Mahakama ya Tanzania ndani ya miaka 100. Nikukaribishe basi twende ukamsikilize ana yapi ya kusema baada ya kuweza kuzungukia mabanda yote ndani ya maonyesho haya.
Kwa majina ninaitwa Godfrey Mbowe, ni mkazi wa Dodoma, lakini ni mteja wa maonesho ya siku ya leo ambapo ni siku ya mahakama. Nimefika hapa kwa ajili ya kupata ushauri wa kisheria, lakini pia kujifunza na kupata elimu ambayo wananchi wa kawaida tunaweza tukaipata katika ngazi mbalimbali za kimahakama. Lakini nimeguswa kwa namna ya tofauti sana namna ambavyo Mahakama Kuu ya Tanzania inavyoandaa kwa viwango vya hali ya juu maonesho hayo kwa kutuletea wataalamu ambao ni wabobezi, wataalamu ambao wanatushauri kwa namna pekee namna ya kutatua changamoto ndogo ndogo za wananchi wa kawaida. Lakini katika ukijaribu kutembea katika mabanda mbalimbali, wameandaa kila idara tofauti kwenye masuala ya ardhi, ushauri kwenye masuala ya mashauri mbalimbali, jeshi la polisi, kila sekta mmeandaa kitaalamu zaidi. Kwa hiyo kila mwananchi anayefika hapa anapata kile ambacho anakihitaji kwa namna ambavyo anapenda. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nimpongeze kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameboresha sekta ya mahakama, kwa namna ambavyo amefanya vizuri katika kuibadilisha mahakama katika mifumo ya kisasa zaidi. Cha ajabu zaidi nilivyoshangaa mahakama ni pale ambapo nimesikia kuna mahakama inayotembea, ambapo kwa mwananchi wa kawaida kama mimi nisingefika hapa, nisingeweza kuona mahakama inayotembea. Lakini kilichonifurahisha zaidi, mashauri pia yako kimfumo ya kimtandao.
Tunapoizungumza Tanzania inakuwa, ina maana tafsiri yake hata TEHAMA imeshika nafasi kubwa. Nimeona mahakama pia kesi nyingi mmeziweka katika mifumo ya kimtandao. Mtu akiwa mkoa huu, mkoa huu, mwenendo wa mashtaka na kesi yake anaweza akaipata kwa mifumo ya kimtandao. Kwa kweli haya ni mabadiliko makubwa sana katika sekta ya mahakama. Lakini pia jaji mkuu na watendaji wengine wa mahakama wameboresha vizuri mahakama katika ngazi zote. Miaka ya nyuma ulikuwa ukitembea kwenye mahakama ya mwanzo, mahakama za kati, za wilaya, bado mahakama zilikuwa chakavu, lakini kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeboresha kwa kiwango kikubwa. Mahakama za mwanzo zimekuwa za kisasa zaidi. Miundombinu ambayo iko kule ni ya kisasa zaidi. Watu hawawezi kusema tofauti kwamba mlemavu akifika pale asiyeona, asiyeweza kutembea hawezi kupata huduma. Lakini ukienda kwenye mahakama za kule chini, tayari miundombinu hiyo ya kisasa imewekwa. Lakini tafsiri nazo zile za watu wenye ulemavu, ukijaribu kuangalia kuna watu hawaoni, kuna watu hawawezi kuandika, kuna watu hawajui kusoma wala kuandika. Lakini mahakama za sasa hivi, niishukuru sana mahakama, imeleta mifumo ya kitofauti ya kumpa haki kila mtu ambaye yuko kule ngazi ya chini, wananchi wa kawaida. Kwa namna tofauti sana mahakama imekuja na ubunifu wa tofauti.